Umesikia Muba? Na mimi kabisa nakwambia mwanangu. Pale Riverside pale kama unavyojua pale. Hapa sijui hawa nani hawa. Sijui bosi Kalewa hawa. Kwa pembeni hapa.
Eh,
Ehe. Pembeni hapa kuna maji, kuna ule mtambo wa maji ule. Sijui ni maji ya bomba, sijui ni maji ya nini yale. Umeona?
Najua.
Ehe. Pale ukiona kopo lako lile la wai lile la lita 1 lile wanakuwekea wana kitu chao wanaweka hivi hapa wanaweka hivi hivi. Ti kikipa maji ya 200 hayazidi. Inaishia pale pale. Sasa kuna siku mimi nina kiu cha maji, yani cha kufa mtu. Yani kiu kiko hapa hapa. Akasema ngoja nikimbilie pale, kweli mimi mwenyewe kuna kopo sina. Ah, nikasema wewe siulize, bidi kopo nimeokota, lijeshi la mikojo la nani? Pap kopo langu. Mpaka pale. Bwana, naweka foleni, akamwambiaje hapa kuna foleni. Yaani mtu ametoka kwake amekuja na ndoo ya lita 20 eti anataka maji pale ya baridi kweli. Hivi ile sehemu nataka nijue. Ile sehemu ni ya maji ya watu wa 200 200 au ni ya watu wa kuwauzia wale watu hawa wenye ndoo za lita 20?
Maji ya 200.
Ndio sheria.
Eh.
Sasa tuligombana sana, nikasema kwa hili mlipofika, mimi nitaita waandishi wa habari, kwa sababu mimi nina kiu kimenifika hapa. Hii sijui wanasema kama nini, inapanda inashuka, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Naombeni maji, kwambiaje, subiri foleni. Kamba yani leo hii hapa mnafika mpaka mnaleta ndoo za lita 20 kukinga maji ya baridi. Huyu mtu haya maji anaenda kupikia, kuoga au kunywa? Nilikuwa nataka nijue anakunywa, anapikia au anaoga. Nikasema kwa hili sintakubali bwana Muba, ni lazima niwaite waandishi wa habari. Hivi ndakuwa nimekosea?
Ah ah.
Niko sahihi?
Eh, uko sahihi.
Ah, basi nalifanyia kazi, sababu yale ni maji ya hawa watu hawa wa shilingi 200 wenye kiu cha haraka haraka, na sisi ndo tunawawezesha. Sasa tuna ndoo 20, lita ndoo 20, lita 20 zinakuja pale, mtu anakinga lita 20 kwenye jagi pap, anawekewa tii. Nikamwambia wewe, kama ni sahihi kukinga ndoo lita 20, chukua hiyo ndoo ingize hapo. Akaambia hiyo ndoo haingii. Nikamwambia sio sahihi na sio saizi yake hapo hapo, ni saizi ya vikopo hivi vya lita moja moja. Wakanisumbua sema, nikamwambia kwa hili sintakubali, ni lazima niwaite waandishi wa habari. Tena sitamsahau huyu nani huyu anavaa kininja huyu, sio anaitwa nani wale anavaa kininja wale, Shelawadu. Eh, Shelawadu, asante bwana Shelawadu. Ah, lazima niwaite, lazima niwaite waje wakae chini ya vungu washuhudie kwa ambacho kinafanyika, eti kwa sababu ya uhaba wa maji anatoka mtu nyumbani kwake na ndoo ya lita 20 na lile dumu kubwa, eti anataka maji. Ah, wewe sio kweli, alafu mimi na kiu cha maji, sitokubali, ni lazima niwafuatilie.